Inasikitisha sana. Unajua Paula mimi ni kama mtoto wangu kabisa kabisa.
Unajua hilo mama.
Marioo bwana, cheza kwa step. Yaani cheza kwa step. Tunawajua watoto wa mjini nyinyi, cheza kwa step. Mara ghafla perengenje. Yaani hakuna kitu, hakuna rangi utachaona. Manake sio kwa P-Funk, hata kwetu. Yaani itokee ndo Marioo amemwacha Paula.
Tutamchamba au tunamwendea baibai?
Na kwa nini anamzalisha mtoto watu hatoi hata mahari? Hivi vitu ni vitu vya kusikitisha sana. Vijana, hebu muwe waoga kidogo na watoto wa watu. Msanii kama Marioo unamhudumia, Paula.
Kubwa alokuwa nao.
Yaani kuna kitu gani kibaya ambacho unataka uje umfanyie mtoto mbeleni? Mimi nadhani hivi vitu jamani, mama Paula Kajala, hebu amka cha upole, msimamie hii kitu vizuri. Unajua mwisho wa siku watoto wetu wataishia kuzalishwa, wataachwa. Ataenda atachukuliwa mwanamke mwingine tena, atazalishwa, ataachwa. Sasa hii itakuwa ni style gani?
Okay.
Jamani wazazi, tuweni makini, tuangalie vizuri. Tusikubali hawa vijana wanaowazalisha watoto wetu. Unamzalisha mtoto wa mwenzako, piganisheni ndoa huyo.
Hata ya mkeka.
Apigishwe ndoa Marioo.
Hata ya mkeka.
Marioo amuoe Paula. Kitu gani sasa kinamzuia?
Kilazima lazima.
Anamuweka ndani mtoto wa watu. Mtoto wa watu sasa hivi ananyonyesha, mtoto wa watu sasa hivi anapika, mtoto wa watu anavaa madira, anavaa, mtoto alikuwa anavaa vinini, sasa hivi anavaa madira ise.
Vipensi.
Hivi vitu vya kuangalia sana.
Kama mtu mzima sasa hivi.
Hivi vitu vya kuangalia sana. Sio vitu vya kuchukulia poa. Wazazi, amkeni, Kajala amka bwana. Tulikuwa tunahisi kwamba huenda Marioo akawa ametoa mahari, lakini tumeona P-Funk kasema kabisa kwamba hajatoa mahari.
Na kama katoa basi yeye haijamfikia.
Na unamsapotije hivyo Kajala huyu nani Marioo? Unamsaidia sana, unacheza nyimbo zake, kumbe hata mahari hajatoa bwana.
Aibu. Aibu kubwa sana. Na natamani pia tuzungumzie hili la mwisho.
Sio aibu, ni tabia ya mwanamume mwenyewe. Mwanamume mwingine au vijana wengine jamani, jamani, muwe na haya, muwe na aibu kwa watoto wa watu jamani. Hawa watoto wamezaliwa, wamelelewa na baba zao na bibi zao. Hebu wajengeni heshima, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukashangaa Paula mara kaachwa.
Aibu. Paula anaongeza neno
Tunamuona mara kadhaa Marioo anaachana na viongozi wake, viongozi wenzake tu anaokuwa nao kwenye hiyo lebo yake.
na mahusiano yake. Viongozi kwenye crew, okay.
Anagombana kila siku na wenzake.
Na ugomvi mkubwa.
Sasa je, akija kugombana na Paula itakuwaje?
Aibu nadhani.
Sisi hatutapenda bwana. Marioo, oa huyo mrembo.
Awe tuje tule ubwabwa.
Awe.
Tumalizie hili la mwisho. Nakumbuka kuna swali pia jingine aliulizwa P-Funk. Pengine naweza nikawa sijalikalili vizuri, lakini aliulizwa kuhusiana na masuala ya mziki, ni mwanamuziki yupi bora kwake, na akatawatajwa wengi sana. Na Marioo nakumbuka kama alikuwepo, lakini mwisho wa siku hakummention Marioo. Kuna vitu alivizungumza, wengi wakasema mbona kama mkwe hamkubali hivi. Unaonaje?
Kwani mtu akiwa mkwewe ndo lazima apende mziki wake?
Okay.
Yule si mnamjua P-Funk. Ana mawili, labda anawachagua kina Fid Q huko. Au labda anawachagua Diamond Platnumz, au anawachagua kina Harmonize.
Miziki yake migumu. Ndio.
We never know. Na mtu kama P-Funk, Baba Paula, ni mtu ambaye yuko real sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo kweli hajamchagua Marioo kama ni mwanamuziki wake bora. So wanatakaje? Wanataka azimie? That's how life is jamani, eh? Hiyo ndo reality. P-Funk hajamchagua Marioo kwamba ni mwanamuziki mkali, mwanamuziki bora, na hajamtaja yeye anayehisi ni mwanamuziki bora kwake, lakini Marioo kamtema. Na hii ukiangalia kwenye uchambuzi anaonekana wazi kwamba yule jamaa ana akili ndefu sana.
Sana.
Ameanza kuangalia watu wanao stream, ameangalia numbers, ameangalia vitu vingi, akagundua yuko ambaye anaongoza namba moja. Haijalishi huyu ni mkwe wangu au sio mkwe wangu, lakini yuko anayeongoza namba moja. Na sio mwingine jamani, Diamond Platnumz.
Sawa sana, ndo alimtaja.
Tumpe haki yake.
Mama Malaika sasa baba. Malaika ataiweka wapi?
Na pika pakua alokuwa nayo ndani kwa Harmonize.
Mwacheni Malaika jamani, mwenye mzuri.
Wiki mbili tu Malaika.
Mwacheni Malaika. Malaika nimeshawaambia anatembea na matajiri wakubwa. Kama unajiona una hela, nitafute nitakupa namba ya mama Malaika. Nimeanza kuwa kuadi.
Aibu unaona wewe.
Usifanye hivyo.
Nisamee jamani.
Mwache tu, mwache tu. Mwache tu abaki kwa Harmonize.
Kwa kweli, kwa kweli. Mama Malaika kwa Harmonize. Tunaona kabisa mkoko ushaalika maua. Ukiona moshi basi ujue moto unafuata.
Moto unawaka.
Yaani hakuna kingine, ni kuambiana tu kweli. Kwa kweli.
Kwa maana Mama Malaika sasa hivi hatumuoni.
Hatumuoni, si unaona? Wamemalizana kule kule viwanjani. Yaani haya mambo ni magumu aisee.
Viwanjani kule wanakushuta.
Yaani hii ndio nasikia
Sisi alisema alisema kulikuwa kuna bwana yake kule.
wameagania huko huko uwanjani nasikia.
Ila alisema kulikuwa kuna bwana yake.
Wewe muone sasa hivi uko na Doto bize.
Doto Magari. Usitaki kuniambia Doto Magari pale na naniliwa.
Hapana, mtu na dada yake.
Mtu na dada yake. Mimi najua.
Ila Malaika anabadilisha upepo. Tunakumbuka zamani iko bize na ujue.
Bennett na Mwijaku. Hapo sasa umenifunua ubongo. Kwa kumbe kwa sababu alikuwa yuko Bennett na Mwijaku ndio maana na kule kulikuwa Bennett Bennett. Ila kwa vile sasa hivi
Kule walikuwa wanapika na kupakua.
kwa sasa hivi hayupo.
Sasa hivi wamemaliziana uwanjani huko huko, wameagana, kila mtu kaondoka na njia yake.
Hamna matangazo tena. Aibu naona mimi.
Tuwaombe Mungu. Au usione aibu, mambo ya kawaida. Malaika bado binti mdogo.
Ndio.
Malaika endelea kuchagua yule ambaye anafaa kuwa wako wa milele.
Apate kumjengea nyumba ya pili.
Yule tajiri, yule tajiri.
Nimesikia na nyumba ya Kigamboni.
Kiwanja kauziwa na Aristote yule.
Tusubirie nyumba nyingine.
Mtu na nusu. Ana nini Mbezi huko wapi? Yuko vizuri tu Mama Malaika.
Na Kigamboni pia nimesikia na kiwanja.
Yuko vizuri Mama Malaika.
Ajenga karibu kabisa na Mwijaku.
Yuko vizuri Mama Malaika.
Oh, penzi lao pale limeisha hivyo. Ila mbona kama yule dada ana jina nilio. Juzi anasema oh, mimi nilikosea tu kumuita uchafu.
Ana nini?
Kusikia yote. Na maisha hayo.
Neno ndo lishadondoka hilo. Neno ndo lishadondoka. Tumsamee Mama Malaika, lakini Mama Malaika ni aina ya wanawake wastaarabu sana, aina ya wanawake wazuri sana. Japo sitaki kuzungumzia before yake alikuwaje na after mwili wake alikuwaje, lakini binti smart sana. Yeah.
Kwenye za ndani ambazo sasa hivi mimi nimezipata bwana, ni kuna fukuto kubwa linaendelea kati ya Rich Mitindo na mkewe.
Ndio.
Namzungumzia Mama P mwenyewe, dadangu kipenzi, mwenye sura yake matata, rangi yake, mchaga fulani hivi ambaye yani yule mchaga kweli bwana.
Mwenye rangi yake. Mzuri mzuri, amazing. Hapo sasa ndo unataka tummalize. Haya, kafanyaje?
Nimesikia wamegombana. Sitaki kummaliza, mimi tu nimesikia kutoka kwa Wambea.
Kwamba
Yeye na baba pia hawana maelewano.
ndio kisa post ya birthday.
Sijajua.
Mambo ya familia yana siri kubwa jamani. Mambo ya familia yana siri kubwa. Kwa hiyo ifike wakati tuwape nafasi pia, labda kidogo tu, lakini mimi siamini kama Rich anaweza akaachana na Wolper au
Au alikuwa hana bando ndio maana hakujibu ile posti ya mumewe.
inawezekana, inawezekana, maana pia bando nalo pia inawezekana. Mimi nadhani
Wewe sasa unadhani?
kwa Jacqueline Wolper kutokwenda kukomenti kwenye posti aliyowishiwa na mume wake
Na maneno mazito yale.
ni muhimu, lakini sio muhimu sana, lakini muhimu. Na isitutie wasiwasi jamani, isitutie wasiwasi. Kwa nini mnasema ameachana? Hivi kweli waachana kweli huyu Rich na Wolper?
Ugomvi unaambiwa mzito ndani. Ndio maana Mitindo hayupo hapo. Watu sasa, watu nyie ni wanafiki, wanataka tu kugombanisha. Watu ni wanafiki.
Sasa Rich anafumaniwa akafanyaje mpaka afumaniwe?
Umeona? Umeshaingia mule mule kwenye line zangu. Tuambie inavyosemekana kwenye simu kafumaniwa.
Kafumaniwaje yani?
Mdomo koma, nitagombana mimi na watu.
Mi ndo nimetoka kusema muda sio mrefu, mambo ya wanaume jamani tusiyaingilie sana. Kuna familia, kuna watoto, watoto wanamtegemea baba, watoto wanamtegemea mama. Yaani wanawake ifike mahali tuishie hapo. Yaani mimi ninaongea hivyo, zamani mimi nilikuwa sijajua. Yaani mimi zamani nilikuwa nikisikia tu boyfriend wangu sijui ana nini nini, yani ni ngumi mkononi nakimbia, naenda kuamsha watu nakwambia wewe ndo nasikia una uhusiano na boyfriend wangu.
Unapigana.
Lakini sasa hivi maisha yamenifunza sana. Watoto wa 2000 tulieni, fanyeni kazi, tafuteni hela. Kama una boyfriend, una mume kama mimi, kaa tulia, mheshimu mume wako. Wanaume sio watu wa kuwafatafata sana. Yaani huyu huyu unayemuona samaki ipo siku anageuka kuwa nyoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.